Salimu katika jina la Yesu. Natumaini hapo ulipo, ikiwa ni nyumbani ama ofisini, unaendelea vyema na Mungu amekuamsha salama. Jina langu ninaitwa Mchungaji Ndimbo wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Niko katika Dayosisi ya Kaskazini Mashariki na tupo jirani na shule ya sekondari Usagara, hapa jirani kabisa na shule ya sekondari Usagara, kanisa la KKKT. Tunamtumikia Mungu hapa. Basi napenda kukuletea baraka za siku hii ya leo na neno la asubuhi ya leo ambalo nimependa nishiriki nawe linapatikana kwenye kitabu cha Rutu sura ile ya kwanza mstari ule wa 16 hadi ule mstari wa 17. Rutu sura ya kwanza mstari wa 16 hadi ule wa 17. Maandiko matakatifu yanasema, naye Rutu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nifuatane na wewe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu huyu wa Tanga Television. Ndipo ninapoomba neema yako ikapate kukaa juu yake. Inawezekana kuna mambo magumu yanamfikirisha, hajui namna gani anaweza kuanza siku ya leo. Lakini kumbuka, Mungu umetuumba na umetupa neema ya kuona nuru ya leo. Basi ninaomba uso wako uende naye, umsaidie akapate kuwa chombo chako chema. Yale magumu yaliyoko mbele yake, ikiwa ni kwenye ofisi ama vyovyote wavyo, ni ndoa, lolote linalomsibu, ninaomba malaika wakaingilie kati, ukafanye mlango wa kutoka katika jambo gumu alilonalo. Baba, asante kwa sababu ni mwaminifu, utakaa naye. Na ikiwa ni adui shetani, tunamkemea katika jina la Yesu. Uhuru wako, amani yako ikapate kutawala kwako. Amen. Mpendwa wangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nimeona kwa dakika hizi chache nikuletee neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Rutu ile sura ya kwanza. Na kwenye maandiko haya unamuona mtu anayeitwa Elimeleki. Elimeleki aliishi na mkewe Naomi, na kwa pamoja kuna wakati walipatwa na dhoruba kwenye nchi yao ya asili. Njaa iliwatafuna, ikawalazimu kukimbilia nchi ya Moabu. Kule wakaanza maisha, kwa sababu maisha ya kwanza yalikuwa yameharibika na hayakuwa na taswira nzuri kabisa. Elimeleki akiwa nchini ama kwenye nchi ya ugenini akafariki, akabaki Naomi. Baadaye watoto wake nao Elimeleki wakafariki, akabaki Naomi na wakweze, yaani Rutu na Orpa. Hawa kwa pamoja wakiwa wanaomboleza msiba, na Naomi naye na Orpa wakiwa kwa pamoja, na hali ya maisha imepoteza mwelekeo. Ndipo sasa Rutu anafika mahali ni kama vile anataka kuwaruhusu wakwe zake waondoke tu akajitafutie maisha, kwa sababu mume aliyekuwa anamweka Naomi hayupo. Mume aliyekuwa amemweka hapo Rutu hayupo. Mume aliyekuwa amemweka hapo Orpa naye hayupo. Hawapo, wameondoka, wamefariki. Sikiliza mpendwa, Rutu anahitaji ujasiri wa kuanza maisha mengine bila mumewe. Na hakuna wakati mgumu kwenye maisha kama unapofikwa na mambo magumu. Nataka nikwambie mpendwa wangu, inawezekana asubuhi ya leo na vitu vingi vinakusonga, mambo mengi magumu yamekaa, Lakini nataka nikwambie, tunaye Mungu hata nyakati ngumu. Na hata kama umefika mahali umekata tamaa, wale watu wa jirani na wewe, kila mtu anakukimbia, hataki, haoni tena kitu kizuri kutoka kwako. Watu wamekukinai, hawana furaha na wewe. Ni ofisini, lakini kuna vurugu za kila namna. Kila mtu ameshika mambo yake, hawakusalimii tena vizuri kama ilivyokuwa mwanzo. Usikate tamaa. Ni biashara imeharibika, usikate tamaa. Ni ndoa imeharibika, usikate tamaa. Tunaye Mungu anayeweza. Nami namsihi Mungu aliye hai akarudishe kila kilichoharibika, na jina la Yesu likafanye msaada. Rutu alipata wa kushikamana naye. Haleluya. Anamwambia Naomi kwamba siwezi kuondoka. Utakapozikwa Naomi, hapo ndipo nitakapozikwa. Hata kama wangekutenda vibaya kwenye ofisi, utakosa rafiki atakayekuambia tutaambatana pamoja. Haleluya. Na ikiwa Mungu anakuinulia watu makini, jifunze kuishi nao vizuri. Kwa sababu inawezekana shida ni kwamba saa nyingine Mungu anakutengenezea marafiki, lakini huna nguvu ya kustahimili kukaa nao. Na wakati mwingine unadhani umelogwa, haujalogwa. Angalia, kagua maisha yako. Inawezekana shida ni wewe, lakini Mungu anakutengenezea watu makini, na watu makini wapo kwa ajili ya wakati maalum. Ukiwapoteza, vitu vingi vitaharibika. Mungu akubariki. Usiache kufuatilia channel yangu, mimi mchungaji wako, Mchungaji Ndimbo, channel inayoitwa Rev Ndimbo, Rev John Ndimbo, na pale tuna mafundisho ya kila namna yatakayo kujenga. Tafadhali pita pale, subscribe, like na kuweka comment, angalau tukutane kwa masomo mengine ya ziada. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Mungu ninakusihi umbariki mtumishi wako huyu, usije ukamwacha Yesu. Anapotoka sasa kwenda ofisini, namtamkia baraka kwenye maeneo mbalimbali, baraka kwenye biashara, baraka kwenye ofisi yake, baraka kwenye mipango mbalimbali anayokusudia kuanza. Ikiwa huyu ameanza kujenga, fanya mlango wa kupata fedha. Ikiwa huyu amechumbia mahali na anataka kuoa, e Bwana, rahisisha njia zake ili akuone Mungu uliye hai. Uso wako uende naye, e Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Tukutane kwenye channel ya Reverend John Ndimbo. Kwa heri.